Kwenye studio zetu tuko naye mwanahabari hasa pale kwenye YouTube, unamuonaga kwenye channel yake akifanya live coverages, akizungumza na wasanii tofauti tofauti.
Nicholas Kioko. Interview tofauti tofauti za watu.
Leo tuko naye kwenye studio. Mambo vipi Kioko?
Ah, salama. Siku hizi tunasema fresh barida.
Karibu sana brother.
Asante baba.
Mambo vipi?
Salama, salama. Mko aje?
Tuko poa?
Tuko fresh sisi.
Tuko guda guda.
Inakuwaje kuwa on the other side of the mic?
Nimetamani sana kukua kwa redio, si nikikuwa interviewed, nikitangaza habari ama nikifanya show pale, but this time I'm having
Ushawahi?
Sijawahi kuwa kwa redio, labda ile ya college kule, ile ya training tu. Ukiingia kwa channel yangu utapata zile video za kitambo nilikuwa nafanyia radio. But I'm so happy to be here. It's a pleasure kukuwa na nyi wawili, Mwende Macharia na Clemo mzee mzima.
Ukisema college umesomea utangazaji?
Yeah, nimesoma utangazaji, nilikuwa media na ikawa like I just wanted to find myself in media. Yeah.
Wakati ambapo unakuwa nani walikuwa wanakuinspire kwenye game?
That time ilikuwa 20 kutoka 2014 nikiwa high school. I was looking up to kina Yvonne Okwara wakati alikuwa huku, wakati Betty alikuwa huku, the likes of Jeff Koinange, then of course Purity Mwambia. Yeah.
Uliowazungumzia sana sana wako kwenye fani ya utangazaji wa habari, lakini kwa sasa hivi tunakuona wewe unafanya kwenye entertainment. What led to the shift?
Baada ya kumaliza college, 2019, yeah. That's the time nilipoteza bro, then nikarudi ushago kidogo.
Pole sana.
So after kurudi ushago mambo ikaenda venye ilienda. Ilikuwa time ya corona. Corona ilikuwa imeshika mbaya. Ilikuwa noma. So nikakuwa hawker at some point.
Ushago wapi sasa?
Ushago ni Machakos County. Yatta constituency.
So kawa hawker pale pale Machakos.
Machakos Country Bus lakini.
Hapa na hii.
Hii hapa Nairobi. But nakumbuka nilikuwa napakanga Cutex.
Watu. Wacha.
Naweza kutengeneza mbaya.
Wacha. Na vile zimeharibika zangu, wacha baada ya show.
Kwanza Kwanza wewe nafurahia sana juu unaweza nilipa vizuri.
Hired. Tuongee biashara.
So nikafanya hawking hapa na pale. Hawking nilianza kufanya kutoka kitambo, kutoka 2016. After Hiyo time nilikuwa nauzanga soda.
Ulikuwa unauza nini?
So nilipata kwa mat pale Country Bus, soda, maji, biscuits.
Twende kazi.
Soda, maji, biscuits, customer, soda, maji, biscuits. Unauza pale, siku ikiisha, 100 yako 500, 700, thao. Pesa mzuri, hujaibia mtu, Mungu anakubariki. Then nikagrow sasa. Kupaka Cutex ilikuwa up, nimegrow sasa.
Oh. Hapo sasa umefungua sehemu yako ama?
Wapi?
Ile huko huko tao tu.
Sasa kulipa kanjo.
Oh, so bado unatembea bado kupaka watu.
Because nishai kutana na msee akanifunza kutoboa masikio, so mi nikakuja nikaiva, nikakuwa pro. So college for 2 years yenye nilisoma college nilijilipia fees.
Kupitia kupaka Cutex?
Si naenda job weekend.
No. Wewe uko na story nzito, ngoja. Ngoja. Umeona iko nzito?
Tupeleke pole pole.
Tupeleke ile pole pole.
Tuanze mwanzo kwanza.
Na utupatie ile nini hiyo, ile intro yako unapiga pale kwenye YouTube.
Nianze na hiyo intro.
Anza.
Ni a lot.
Hapa itabidi mlipe.
Na sisi tunaanza kukulipisha activation ya radio. Ni 400,000 tu.
So nianze from top. Nianze from top. Hello, hello na karibu sana to my YouTube channel. Manze, kama huja subscribe, please consider subscribing because tuseme wote a lot more is coming.
A lot more is coming.
Coming.
Wanasema hivyo.
Tuko naye Nicholas Kioko, mwanahabari wa YouTube. Pale akona YouTube channel yake inaitwa hivyo hivyo.
Yeah, Nicholas Kioko.
Iko na watu wangapi kufikia sasa?
237,000.
Wow. Kwa chini
Kwa muda gani sasa hizi tangu umeanza?
Nilianza last year June.
Mwaka sasa.
Yeah, mwaka sasa. Na we are still running. Hiyo ilikuwa baada ya, unajua story yangu ni kubwa.
Tuanze umezaliwa. Tuende mwanzo.
Okay.
Tuanze mwanzo.
Okay.
Nicholas Kioko ametoka wapi?
Umetokea wapi?
Oh, mi nimetokea Machakos County, Yatta constituency.
Ndio.
Mtaa sitasema because wanaweza kuja kunitafuta.
Kutafuta mbona? Aha.
Nikasomea primary kule Machakos. Shule inaitwa Tinganga Primary School. Kutoka hapo nikaingia Ngumbulu High School.
Ndio.
Form 2 kukaenda vile kulienda, nikakuwa Nikapewa suspension. Ni vile huyo mwalimu hakutaka kunipatia, hakuni expel.
Ni nini ilitokea kwani kipindi hiko?
Kulikuwa na fununu that shule inataka kuchomwa, so nikajikuta kwa ile kikundi. Lakini sikuwa nataka kuchoma.
Ukajikuta.
Yaani ni ile kusingiziwa tu. Because yeah, wale wase walikuwa wanataka kuchoma, yes, wase walikuwa wanataka kuchoma and they were my friends.
Ukweli?
So before ile story tupeleke kwa walimu, ikafikia walimu hata kabla si tuipeleke wenyewe. So nikaitwa, nikapewa suspension ya 2 weeks. Kurudi nikaambiwa hapana, bado hawanitaki shuleni. But the senior teacher was a good friend of my dad. So badala ya kuniandikia ile barua kuni expel, akaniandikia transfer letter mzuri kabisa, akaniambia hii shule haikutaki, lakini niko sure ukiwa na hii barua utapata shule ingine mzuri.
Ndio.
So after hapo babangu alikuwa chini kidogo, hakuwa supportive sana. So nikakuja Nairobi. So at that time maisha ilikuwa imekuwa ngumu sana kule nyumbani.
Kwani wewe ni mtoto wangapi kwenu?
First born.
First born. Familia watoto
Yeah.
Kwa watu wangapi?
wangapi?
Watatu, lakini tumebaki wawili.
Oh, baada ya bro kuondoka.
Yeah.
Okay.
So nikakuja Nairobi, nikatafutiwa Dandora phase 2. Nikatafutiwa shule, nikaingia. Hiyo ni after kukaa term mzima nje. Term 2 sikusoma. But ni ushukuru sana because the former school ilikuwa so nice in a way that ile shule nilikuja kuingia hata syllabus hawako wamefika kwenye tulifika ile ingine. So nikakuwa tu bright student kule.
Sasa Dandora umekuja kwa nani?
Kwa mamangu. Mamangu alikuwa na hustle.
Oh, yeye alikuwa yuko shags.
Alikuwa ashatoka shags because dad is not supportive, so lazima atafutie watoto. Unajua ile bidii ya mama.
Yeah.
So baada ya pale nikaingia, kumbuka yeye alikuwa, nakumbuka the first day nilikam Nairobi, tulikuwa na meeting na yeye. Now guess what happened?
Tuambie.
Akaniambia nataka kukuwa makanga just because of you.
Oh.
Mamako mzazi sasa.
Akaniambia nataka nikuwe makanga ndio umalize shule because wewe ukikosa kusoma mandugu zako hawatasoma. Because mimi ni kama kwetu first born ni kama kioo cha jamii. So zile njia utapitia ndio mandugu zako watapitia.
Zitamata, yeah.
So akakuwa makanga pale kwa City Hoppa. So unajua City Hoppa hizi za town hizi. Akakuwa City Hoppa, alikuwa anatembea Nairobi karibu yote. So ikakuwa hivyo, akakuwa naenda job na mimi naenda shule. So Dandora.
Hapa Nairobi ulikuwa wapi sasa? Shule gani? Dandora High.
Dandora inaitwa Starlight Educational Center.
Okay.
Iko huko phase 4 ndani. Yeah, nikamaliza form 4. Alikuwa hardworking sana, so sikuwahi kosa fees. So nikamaliza form 4 vizuri kabisa. Nikapata grade poa, though haikuniwezesha kuingia campus ile regular.
Okay. Hey, sasa umemaliza form 4, uko Dandora na madhe pale. Amepiga kazi ya udondaa kwa sababu yako, man.
So ushamaliza form 4 sasa. Hapo ndo unajua dunia ni nini.
Ndio hiyo sasa.
Ndio unaingia kwa life sasa. Maisha bado hujaanza. Ulikuwa unabembelezwa na mzazi. Sasa life wacha ikufunze.
Ndio hiyo.
Nikajikuta pale na train scouts.
Oh.
Nikajikuta kwanza na train scouts pale primary schools. Unajua scouts zinakuanga na classes, kuna sungura, mwamba, rover zikifuatana hivyo.
Oh. Oh.
So nilikuwa rover scout, so I was training the little scouts. Nikatrain kutoka January mpaka kitu October.
Sasa ni kazi ama?
Ni kazi, una train for like 40 minutes, unapewa 200 yako, unasonga. So nilikuwa na make sure kila siku niko na shule tatu na train.
Okay.
So time ikafika nikaona hapana, hii haitoshi. Because nilikuwa nakaa nyumba fulani Dandora, nilikuwa nishahama sasa.
Umetoka kwa mom sasa.
Nakaa nyumba fulani ya 2500 na bado inanilemea kulipa. So nikakuwa siku moja nimesota vibaya sana. Mungu ni mzuri, hiyo siku tulikuwa tuende kuiba. Hiyo siku tulikuwa tuende kuiba na marafiki zangu. So nikasema hapana, sitaenda.
Okay.
Acha nikaona
Wewe pole pole bro. Mko mwende kuiba.
Tumefikaje kuiba? Kwani marafiki ni akina nani?
sina pesa ya kulipa rent, eh? Tuko pamoja.
Eh.
Sina pesa ya kulipa rent. Nataka kulipa rent. So solution ilikuwa niende tuende tukaibe tupate hiyo pesa.
So hiyo ndio ilikuwa mwanzo mwende kuiba au mlikuwa mshaibaga before?
Hatujaiba. Sasa tulikuwa tuende kuiba.
Wapi?
Tulikuwa tuende kuiba huko Santon. Tulikuwa tunatoka Dandora. So ukiwa Dandora kuna njia unapitia phase 5, unatokea Santon.
Santon ni ilikuwa ni sehemu ya nyumba mnaenda kuiba kwa manyumba ama?
Kasarani. Santon ni area. Ni area inaitwa hivyo.
Okay.
So mko mwende kuiba
No, so,
Si kwa nyumba.
ya piga watu ngeta ama?
oh.
Ngeta ukipita na simu tunakuosha.
Oh.
So nikasema hapana, mi sitaenda. Kitu ikaniambia mi ni ule mse Instinct ikishakataa ni hivyo. Nikasema acha nikaona madhe venye ufanyanga job, alafu nirudi.
Mm. Mm. Yeah.
Saa mi nikaenda nikakutana na madhe, tukashinda naye the whole day. Sasa saa 4 ikafika, saa 4 ya jioni akifunga job, akapigiwa simu akaambiwa kuna wase wako church pale Sitam, endeni muwabebe.
Mm.
Sawa, unajua ilikuwa peak hour because wase walikuwa wengi na magari haziko, so walibeba tu squad mbili peke yake, wakapata pesa.
Mm. Mm.
So walipata mshahara ya, alikuwa amepata 11,000 ndio.
Mm.
Sasa unajua hiyo company mkipata ile pesa mmefanyia kazi, mnaweka mafuta, mnalipa gari, mnalipa revenue, ile inabaki ndio mnagawana. So walibaki na 11K.
Mm.
Si wako wawili, wakakula tano tano.
Mm. Mm.
Sasa zilikuwa thao thao.
Mm.
Akauliza huyo dereva Ken, anaitwa Ken, hii thao si unipe 500 nikupee thao ndio upate kila mtu amepata 55. Akamwambia hapana, hii thao pea kijana wako. Hiyo thao ikanisaidia sana.
Mm.
Mi nilikuwa naenda kulipa hiyo nyumba thao, niambie mtu wa nyumba, chukua hii pesa nikutafutie ingine baadaye.
Mm.
But akaniambia enda utafute kitu ufanye.
Mm.
Sasa mathe akanipea idea, akaniambia enda Country Bus ununue soda, ununue maji, ununue biscuit na uingie kwa hizo magari utauza. Sasa mi sikufanya hivyo.
Mm. Mm.
Nilienda nikanunua sweets nini nini na maji kidogo, alafu nikaenda hii barabara fulani iko ukitoka na GPO ni kama unaenda na Valley Road. Yo, si Kenyatta Avenue.
Nini hiyo Kenyatta Avenue? Mm.
Unatoka na Kenyatta Avenue alafu hiyo unapita straight hiyo.
Ukienda okay.
Opposite Serena, hiyo barabara iko Serena na Uhuru Park.
Oh, okay.
So mi nikaenda pale na sweet, kumbe hiyo ni ground ya wenyewe, nikapigwa
Koinange. Si Koinange? Ah, okay.
Serena, Uhuru Park.
Ah, ehe, tuendelee. Ehe, ground ya wenyewe.
So mi nikaenda hapo na sweet zangu, kumbe ni ground ya wenyewe, nafaa kusema kabla nifike hapo. Nikapigwa, nikaambiwa toka hapo na sweet zako. Nikaenda Haile Selassie nikauza uza.
Ni ground yenyewe, yani kuna watu wanafukuza hapo.
Eh.
Kuna wale watu specific wanalipanga kanjo sasa. Nikaenda Haile Selassie nikauza, zikaisha, nikaona hapana, hii ni kazi imeweza.
Mm. Mm.
Nikaenda nikanunua zingine, nikarudi nikauza uza, zikuisha, nikarudi. Sasa nikasema acha nikamalizia Country Bus.
Mm. Mm.
Country Bus nikauza siku ya kwanza, siku ya pili nikakutana na madam anaitwa Rispa, akaniambia hapana, usiuze sweet peke yake, weka soda na weke maji nini.
Mm.
After 3 days nilikuwa nishajipata nishaingia maji, soda, biscuits na ikakuwa kazi.
Mm.
Alafu unajua siku ya kwanza unapatanga pesa mingi mpaka unakuwa encouraged. Nilipata 1200 the first day.
Ehe.
So nikakuwa na encouragement sana. Hii kazi inalipa baba.
Mm.
Ndio ilikuwa ni faida hiyo.
Mbaya. Na hiyo faida imetoka kwa 20, 30, 20, 30.
Eh.
Hapo inabidi umejituma mbaya.
Mm.
So nikafanya, nikafanya, nikafanya 2017 January.
Mm.
Nikafunzwa kutoboa masikio sasa.
Watu kutoboa watu masikio sasa. Mm.
Nikaingia kutoboa masikio kwa magari, kupaka Cutex nikajifunza.
Sasa biashara ya soda sasa umeacha hapo.
Hiyo nimesare.
Ah ah.
Ile haina pesa sasa.
Kuna ingine sasa iko juu yake sasa. Ngoja. Hii masikio kwani tunatoboa kwa gari?
Ni kwa gari. Ni, acha nikuelezee.
Eh?
Country Bus kuna magari za kwenda every place in Kenya.
Eh. Ocha eh.
Lakini sasa sisi tulikuwa tuna focus na watu wa Western.
Wanaenda sana wale. Eh, wanaendaga sana wale.
Wanaenda sana wale. Namba 2 ya kuchagua Western, sitaki kuenda za Machakos.
Aimo. Eh.
Ndio nisionekane na watu wa kwetu.
Hawa nyumbani.
Sitaki wanione kabisa na feature nafanya nini.
Oh.
So nikatoboa masikio, nikatoboa masikio, alafu nilikuwa na machama mingi. Machama zinasaidianga by the way. Sasa by December 2017 nilikuwa nisha save pesa, nilikuwa na more than 80,000 nimesave.
Eh. Eh.
So nikasema you know what? Alafu nikapewa zile machama zikakuwa pesa mingi, nikaenda college.
Eh. Wow.
Nikasoma, life ikanipiga proper sasa pale.
Hey.
Shuleni sasa hapo.
Huyu yake ni movie sasa.
Pale ile
Ngoja, niko pale stuck kwa ninio yaitwaje? Kutoboa masikio. So people don't want, they want to go to Ocha wakiwa wametoboa masikio. Sio hilo likuja.
ni hakuna msee anakuja pale akijua anakuja kutobolewa masikio. It's not funny.
It is very funny.
So nakutana na mwende kwa gari amekaa anaenda Kisumu.
Ah. Eh. Eh. Kilgoris, Kilgoris ni wapi? Eh.
So nakusuka sasa.
Eh.
Unaona venye unakaa hivi?
Eh.
Walai mwende nikikutoboa masikio hakuna chali atakukataa.
Eh.
Kila box unaingia.
Hey! Unaona sasa ukifika Ocha pale.
So nikipata kuna clients si kwa ubaya, kuna clients tulikuwa tunawaitanga mboch. Mboch ni msee alikujanga Nairobi akakaa miaka kama 2 hajawahi enda, hajawahi rudi kwao.
Mm. Ah, oh.
Ndio anarudi, ni msee ako na do mbaya.
Ah.
So
Amesave.
Au ndio target audience.
hao ndio so wale ndo walikuwanga target. So nikifika pale na kusuka vizuri kwanza na make sure uko comfortable.
Eh. Sasa hiyo hajapata kwa basi.
Ako kwa bus ndani.
Wacha.
Ilikuwa watu bwana shilingi ngapi hiyo time?
Ako kwa bus.
Masikio ulikuwa unatobonga na 100.
Yote mbili.
Ile pesa iko because zote mbili.
Ama yenye imetoka.
Ile pesa imetoka because earring ilikuwanga 2 bob.
Don't invest.
Oh.
Kaya
Oh, unamtoboa unamweka earring.
God. Eh.
eh.
Wewe ni aklemo kwa juu toboa masikio.
Oh.
Si unatobolewa kwa na gani hivi? Inaacha earring ndani.
Oh, mimi sijui.
Hamjapeleka kotini ama huku siku ya kupelekwa.
Ah, mimi sikuwa akipelekwa.
Aona, nakuuliza. Na hii ya Cutex pia tutapakia ndani ya gari.
Eh.
Eh.
Si ni basi zile kubwa kubwa za Western.
I want that. I want to go and experience that.
So
Nitakutumia picha uone.
Nitumie. And you need to make a trip to Country Bus to see all these activities.
Niko na picha nitakutumia. Ni tamu.
Ni
So
Ni tamu ile.
kama.
hiyo biashara ilikuwa inaingiza kuliko ile nyingine ambayo uliacha.
Hii ni tamu eh.
We na mia.
Hapo you get to interact with the client one on one. Hapo hakuna eti nakuuzia hii simu. Hapo unauza sera, bro. Hii kucha yako inatakanga hii design ndio ikae vizuri.
Wabua na kazi.
So utapata nikiwa college nilikuwa na make almost 10,000 na weekend.
Ah.
Na nalipa fee, nalipa rent. So life ika hapana.
Na unapeleka madem out. Tunapiga story bado na Nicholas Kioko ambaye ako na YouTube channel. Tell them how they can follow you, by the way, kwenye YouTube channel yako.
Yeah, channel yangu ni Nicholas Kioko. Instagram Nicholas_Kioko, TikTok Nicholas Kioko underscore, Facebook Nicholas Kioko, Twitter Nicholas, kila kitu.
Okay.
Yeah.
So na ukaingia college, ukawa unapiga nini hawking mpaka Cutex, vitu kama hivyo pale Country Bus, mpaka ukajifunza. Wanafunzi wenzako walitambua nini ulikuwa inakulipia school fees?
Most surprising thing ni ati hakuna mtu ashaijua.
Really?
Because watu pale shule, unajua nilikuwa na hustle, so nilikuwa navaa smart. So people used to call me rich kid.
Wacha.
Hata tukikutana nao wase wataniita rich kid saa hii.
Oh, really?
Saa hizo sikuwa najua weekend nikiwa shule. Sikuwa najua weekend ni nini, utasikia wase tuna rave wapi ni nini. Sasa mimi najua ni Friday kumaliza class, kwenda mtaa kulala, kuamka ni 4.
Kwa sababu weekend na watu wateremka sana ocha.
Watu wanaenda wengi sana.
Ulikuwa unio autoboy mastude?
Sitaki wajue.
Oh.
Sitaki wajue because okay, kuna ile aibu nitasikia watu wakisema, ah, huyu msee ni hoka, sau ni nani?
Unajua kole.
So nilikuwa nasikia aibu, but later
Na tayari washajua wewe ni rich kid.
So later nikakuja kujua kazi ni kazi tu.
Yeah.
True.
Hata wangejua hakuna mahali wangenipeleka.
True.
Hakika.
Yeah.
All right, so you graduated from college. What happened after that? Ulivyo graduate from college?
After college, ndo sasa life sasa ikakuja ikakuwa real sasa. So nikaenda internship Citizen TV. That was the biggest chance yenye nishaipata kwa life yangu. Because nilipata chance ya kukua on a national TV.
Television, uh-huh.
Natangaza na report news pale. I remember my first story ilikuwa wakati kulikuwa na locusts. My first story.
Oh. Wewe ulifanya hiyo story?
Si mimi nilifanya story ya kwanza, zilikuwa mingi. So zilikuwa update ya, so mimi nilifanyanga update ya Baringo na Juja Farm. So zilikuwa zimeinvade huko, so nikafanya hiyo story, nikafanya story mingi, but the biggest story yenye nishaifanya ni wakati kulikuwa na ule patient, the first Yeah.
Corona patient. Okay.
Alikuwa kwa ile building, alikuwa Rongai. I went there, I did the story, nika follow up the story the whole day. Na story yangu ika run number 2. Yeah.
Okay. Good stuff. So at what point unatoka sasa kwenye internship unaanza channel yako ya YouTube?
After internship ndo sasa bro alipass, tukaenda nyumbani ni nini, tukakaa pale because sasa kulifungwa, huwezi rudi Nairobi.
Yeah.
After nilipata chance ya kurudi Nairobi, nikakuja kuuza mask sasa. Juu hakuna mahali naweza enda, hakuna job naweza fanya. So nikauza mask, nikauza mask. Nilikuwa nauza Mlolongo na Kitengela. Sitaki kuuza mtaa, sitaki watu wanione nikiuza. Waanze kusema.
Aha.
So after hapo, content creators wakaanza kukam, nikaanza kuona kina Ali, kina Eve, Mpasho. Mpasho alikuwa kutoka kitambo.
Yeah.
Ni kitu ambacho kwa ushakifikiria lakini.
Sikuwa nimekifikiria.
Uh-huh.
So nikakuwa like, wase wanadu nini? Nini hawa wase wanafanya? Nilikuwa na channel kutoka nikiwa shule. At that time ilikuwa na 539 subscribers.
Uh-huh.
Yeah.
So nikasema okay, kutangaza najua, I know how to fetch stories, najua kutafuta stories. Nikasema acha nianze, but hiyo time nikianza nilikuwa nafanyanga vlogs kama Kabi wa Jesus. Nilikuwa napika kwa nyumba, naenda Githurai, ungenipata kwa barabara nimeshika tu simu hivi. Naenda kubuy soko sijui nini, but nikakuja nika realize this is not my thing.
Yeah.
So kukakuwa na event ya Desagu huko Ruiru, nikaenda. Kukakuwa na wasanii kama kina Bahati, Jalango walikuwa huko, nikapata content nikapost. So niliingia YouTube June 1st. Eh?
Yeah.
By September 18th nikamonetize channel.
So after hapo nikakuwa advised na I think ni presenter Ali. Akaniambia so ukisha monetize YouTube ni back to back, ni consistency ndio kila kitu. So nikafanya story Oktoba tarehe 9. Nikakutana na kijana mmoja anaitwa Onsongo Comedy kutoka Kisii. Tukafanya tu interview ya kawaida, but nilikuwa nishapigia Lulu Hassan because tulikuwa tumekutana naye Citizen. Nikamwambia because hiyo kijana alikuwa ametrend initially. Nikamwambia niko na Onsongo hapa, nataka nikucall nikimfanyia interview. Hiyo siku ni Mungu alikama. So nikapigia Lulu kwa hiyo interview. Akamsalimiana nini nini, akamwambia basi mlete studio jioni. Ilikuwa na Friday I guess, kama si niko sure. Kama sikosei yani. So tukafanya interview, hata sikuwa na title ya kuandika hiyo interview. But because Onsongo alifanya Lulu akacheka kwa ile interview, nikasema nini, Onsongo Comedy excites Lulu Hassan. Mimi nikaandika tu video nikaachana nayo. Video ikatembea. Video ikatembea vibaya sana. Kuna video yangu isha perform kama hiyo.
Ilikuwa iko na watu nini naitafuta sasa hivi.
Views ngapi?
Sasa after hapo sasa jioni tukaenda Citizen, tukapatana na Lulu, tukashoot nini nini, akapatiwa kuna pesa alipatiwa. Sasa ni venyewe pesa tunaitanga dera, kukunanti nini nini, zile vitu alikuwa ameitisha. Kuna ka video kalikuwa kameenda viral sana. I wish ningeweza kukuchezea but nitakuchezea next time. So Lulu akaniambia hiyo video tusipost kwanza, to hold mpaka atupatie green light to post hiyo video. So mwisho akatuambia ni sawa, postini video. Nikapost video. Sijawahi ona hivyo kwa maisha yangu. Una refresh hivi YouTube 5000 views. Una refresh 10,000. Ikakimbia within 3 weeks ilikuwa ishafika 1 million views. Ile video ikanipea subscribers, ikanipea numbers, kila kitu. So nikakuwa ikanijengea ka fan base fulani, kajina.
Okay.
Yeah.
Nataka nikuulize maswali mawili. Okay, I think one you've already answered, your biggest story. And I think this is your biggest story. Yeah? Have you ever done a story ukaambiwa pull down that story, sijapenda, sijafurahishwa?
Yeah, kuna story nilifanya actually this year juzi tu. Nilifanyia a certain lady. Alikuwa anaongelea Wisdom. Wisdom akanipigia simu akanithreaten.
Oh.
Akaniambia, "Kasee, toa hiyo video." Ni Mkamba kama mimi. Akaniambia, "Bro, toa hiyo video ama asubuhi saa 2 utakuwa umeserviwa na court papers."
Ah.
Nikamwambia kwa hiyo interview hakuna mahali wewe umeappear. So after niliconsult several content creators, marafiki wangu, wakaniambia hapana, hakuna kitu anaweza kufanyia nini nini. But alinithreaten vibaya sana. Hadi wa leo nakuanga na hiyo video kwa simu. Ananiambia toa hiyo video ama nikushtaki mimi, unajua mimi ni nani, naweza kuweka ndani uoze jela, story mingi.
Ulikuwa umemhoji nani?
Nilikuwa nimehoji Black Cinderella.
Ah.
Yeah, because kulikuwa na historia Wisdom alikuwa na date huyo manzi wa
Yeah,
Sistake.
TRM nini, so kulikuwa nikaenda nika interview huyo madam, huyo Black Cinderella, akadefend sistake na ikakaa ni
sister yake.
Ah.
kama amemtusi kidogo nini nini.
Okay.
So mi akanipigia simu akaniambia nitoe, nikamwambia hapana bro, hakuendangi hivyo. If it's a court order nitatoa hiyo video, but if it's not a court order siwezi nikatoa because it's my job. Kuna mahali nimekutusi, is my interviewer huu mwenye aliongea chenye aliongea, but of course kama angeniongelesha vizuri ambie bro, hii kitu kuna venye nanichomea, mi ningeitoa tu.
So hujaitoa?
Iko YouTube hadi wa leo.
Na hakuna kitu kilifanyika.
Hakuna kitu kilifanyika.
Usha pia fuatilia story na kuja kugundua hiyo story ni ya uongo.
Mingi.
Kama zote.
Si kama kuna story unafanyanga kama kuna jamaa fulani alikuwa anadanganya alikuwa na date dem fulani, sitasema hapa.
Okay.
Then later tukakuja kugundua ni uongo, alikuwa anataka tu attention. Na ni mbaya sana.
Ah.
Like sahii huwa najaribu sana kujua kufuatilia kama story ni ya ukweli. Nikipata story ni ya uongo,
How do you verify?
sina, for example, sana sana hata sahii ukiangalia kuna story zingine niliacha kufanya. Sahii na focus na vitu serious because I'm working with brands.
Ah. Okay.
Na zile brands kuna vitu hazitaki. So nikisha notice tu story iko na kitu missing, hiyo naachana nao kabisa.
Ish, ish. Kwa siku una rekodi story ngapi?
Okay.
Huwa najaribu ni post kila siku because since July last year up until now sijai kosa kupost video kila siku. Na kama ni video kama kuko dry, of course unajua kuna kuanga na dry days.
Of course.
Kama kuna dry days, video moja najaribu nipate, video mbili. Kuna siku tuna upload hata 7. Kama kuna event for example, Kuna siku nishai upload video 8.
Wow.
Siku ya Ilikuwa album launch ya Arrowboy.
What was happening? Okay.
Focus.
Okay.
Yeah, so
Alikuwa amekulipa?
Hiyo ni msanii. So tulikuwa tumeenda kumsupport.
Mnalipwa na wasanii kuwafanyia stories?
Hapana. But ina depend, unapata kama ni msanii, kuna kitu ana push. Si kitu ya usanii ni free. Utapata kama wewe mwenyewe ni msanii, kuna brand imekulipa, na of course wakikulipa watakupatia budget ya media. So tupatie budget yetu.
Okay.
But budget zetu ni tofauti, utapata msee ako na budget yake, mwingine rate cards different. But utapata kama ni album launch unafanya, ama ni kitu related na usanii yako, we will come for free.
And cover just as journalists.
Yeah. Yeah.
All right, Nicholas Kioko, najua unataka kumwambia neno moja. Neno moja, sema neno mingi. So umesubscribe channel yake na kama bado hujasubscribe, Subscribe saa hii, inaitwa Nicholas Kioko.
Subscribe.
He's a budding journalist and let's support him. So vision ni gani? Vision inakaa vipi yako, Nicholas Kioko?
Swali ni ngumu hilo.
Wanatembea visionless. Wanaona?
So I just want to be a world class journalist. Yeah.
I like that.
Yeah.
Short and clear. Kwani wewe ni journalist. Umetumia KISS process. Waambie KISS ni nini? Keep it short and Guy aki guy.
sweet.
Hivyo ndio umesoma shule yenu. Guy, mwalimu wako alikusikia. Ati keep it
Short and sweet.
Mwalimu wako. Short and straightforward. Aya, waambie mafans basi.
Oh, mafans na I said hao ni wase wamenipea life manze. Like ni ufurahia sana kuinteract nao pale kwenye comment section. And guys, keep on supporting me. You won't regret. Thank you so much for your support. Thank you so much for your love. Nawapenda sana.
Ah, siku hizi tunaona umeweka mrembo wako kwenye mtandao. Uliamuaje kuweka mrembo kwenye mtandao pia akuwe part of the content?
Oh, ndio anafanya pia kuna segment ile ukweli mtupu. Ama?
Oh, unachoma bro. Huo ni one of the team yenye na work nayo. Kuna mrembo na kuna mwenye anafanya ukweli mtupu.
Kuna mrembo. Kuna mrembo kabisa.
Oh, kuna mrembo Oh.
Wenyewe.
Ambaye pia
Walikuwa holiday wenyewe.
Ala.
Oh.
Unanifuatilia mami.
Shabiki, shabiki.
Unafaa ukunywe chai by the way. Jana ilikuwa tarehe 21. Watu wa YouTube wamelipwa.
Oh, mmelipwa?
Kama kuna mtu ako na deni yako wa YouTube, piga simu saa hii.
Jamani, Tuwekee chochote.
Wasema sasa umejaajaa uko vizuri sasa hivi.
Wamba tu short tumalize tu sote.
Alafu mnitafutie job huku bana.
Tena. Tunategemea
Mnapolipa mapema.
Munipe kazi bana.
Huko hatulipi hiyo mapema.
Nikuja nitavumilia.
Heri ukae tu.
Nitavumilia bana.
Kama unatarajia kulipwa hiyo tarehe.
Tukimaliza show mnionyeshane na mdosi niuze CV.
Hapo umeruka tu story ya mrembo. Lakini tuko mbele pamoja.
Oh, mrembo yuko?
Kwa nini
Kwa nini niliamua kumleta kwenye online? Okay, kuna deal tulikuwa tumepata ya Bonfire Adventures. Sijui kama ni vizuri kuitaja hapa. So tuliapproachana nao, tulizungumza, nikamwambia nataka kwenda holiday ni nini, so wakanipea deal. So I was to go with her kule Mombasa. So tukafanywa interview pale airport.
True.
So si tukaambiwa hebu chumini tupige picha tu post. Kumbe jamaa alikuwa na record video.
Oh.
Ikapatana na Kibe, ikaenda venye ilienda. So nikasema you know what, wacha tufungue channel basi juu ashajulikana.
Kinuthia.
Nganuthia.
Nganuthia.
So ikakuwa hivyo na ikakuwa hivyo, channel yake inafanya vizuri. Watu wa subscribe pia, inaitwa Wambo Ashley.
Okay.
Yeah.
Tuko mbele pamoja Nicholas Kioko.